Ndio niliona vile mtoto ameungua. Nielezea, nikamuuliza, unataka kunielezea mtoto hayuko? Ndio huyo nurse aliniambia mtoto kweli hayuko. Anasomea Pangani Special Langalanga Nakuru.
The question is, wakati mtoto alichomeka na Mama Peter akawa mteja, kwani shule ilipeleka wapi namba zetu? Kwa nini hawakutufikia? Tuko na contact person zaidi ya 5 ambao wanaweza fikia Peter kule kwetu nyumbani. Kwani namba zetu zilikuwa zimepotea? Another thing, hiyo maji ambayo inasemekana ilichoma mtoto, kwani ilikuwa ya kupika kuku? Kwa nini nasema hivyo? Wakati huyu mtoto wetu alikufa, tulipokea simu mingi sana kutoka kwa shule wakituambia to withdraw mambo ya postmortem. Wetu amekufa na tunaenda kumzika. Wale watoto wako pale kwa ile shule, they are not safe.
The caregivers waweze kupatiwa mafunzo maalum, kama hawajahitimu wasiweze kuwekwa katika shule, kwa ajili these are children that are taken with a lot of care.
Kwa majina ni Margaret Njambi Ndirangu. Mimi ni mzazi wa Peter Ndirangu ambaye alipata mkasa wa kuchomwa na maji shuleni siku ya on Friday tarehe 10 mwezi huu. Nilipigiwa simu kutoka shuleni, nikapatikana simu yangu iko offline. Wakati ilikuwa off, ilikuwa haikuwa na moto. After kutoka charging, niliweza kupata messages zenye nilikuwa natafutwa na shule. Message ya kutafutwa ilikuwa ya saa 5. Ripoti nilipata saa 9 ya jioni. Ndio mwalimu mkuu alinipigia simu akanielezea ya kwamba mtoto ameanguka kwa maji. Nikamuuliza alianguka kwa maji akafa? Akanielezea aliungua. Ndipo akaniambia nichukue documents za mtoto kama sijaregister SHA, na nikachukua. Akaniuliza kama niko na transport, nikamwambia hata sina. Akaniwekea kwa simu, nikaweza kutoka nyumbani na nikaelekea hospitali. Kabla ya kutofika hospitali nilipigia kijana wangu, nikamwambia akimbie hospitalini juu alikuwa Nakuru town, aende aone mtoto ameungua kiasi gani. Kutoka hapo nilifika hospitalini na nikapata vile mtoto ameungua. On Saturday nikaamkia tena, nikaenda asubuhi kumwangalia mtoto. Alikunywa uji vizuri, hakula chakula lunch. Jioni nikarudi tena nikaona mtoto bado wako, lakini niliweza kumuuliza daktari on Saturday, mtoto ameungua kiasi gani? Daktari akaniambia haezi akaniambia, lakini walitoa vipimo za kuangalia jinsi mtoto alivyokuwa ameungua. Akanielezea on Sunday results zitakuwa zimetokelezea. On Sunday nikaamka asubuhi mapema 6 nikaamkia hospitali, na nilijaribu kuuliza msichana mwenye alilala na mtoto wa shule, kumuuliza mtoto alikula? Hapana. Alikunywa uji? Hapana. Na maji unampatia? Kaona ninamuuliza maswali anaangalia kwa ukuta. Ndio tukakuja tukafukuzwa, tukaambiwa tutoke, masaa imeisha ya kuona wagonjwa. Tukatoka, nikaenda, si kwenda nyumbani, nilikuwa tu within compound ya hospitali. Nikarudi saa 7. Kuingia nilikuja direct kaa nimeenda kutafuta majibu ile matokeo ya results za hospitali. Kutoka hapo nilianza kuonyeshwa jinsi mtoto alivyokuwa ameungua. Sikuwa nimeona vile alikuwa ameungua juu alikuwa ashafungwa na bandage. Ndio niliona vile mtoto ameungua. Nielezea, nikamuuliza, Unataka kunielezea mtoto hayuko? Ndio huyo nurse aliniambia mtoto kweli hayuko. Walimjaribu kumweka kwa oxygen, lakini vile alikuwa amelazwa kwa kitanda hakuwa anapewa oxygen, ni maji tu alikuwa anawekwa ya drip. So hapo niliweza kupokea hiyo ripoti ya mtoto ameaga, hata sikuona mtoto. Nikajaribu kuambia hao watu wasimtoe kwa kitanda mpaka anko yake akuje amuone. Walibeba mwili na wakaileta mochari kama sijaiona. So nilikuwa najiuliza maswali mingi, mbona hata hawakuacha niview mwili kabla ifike kwa mochari? Ama relatives zangu, juu tulikuwa na dada yangu, akuje aview mwili ahakikishe ni ukweli mtoto ameaga. Sasa tumekuwa tukiwangoja. On Monday tulikuwa tukutane ndiposa wanipatie mwili kama shule. Sasa nimekuwa nikingoja wanirudishie mwili ikuwe upande wangu juu ya postmortem.
So kufikia sasa, manake hapa tuko mochari na tayari daktari amekwisha kufanya postmortem. Vile tunaongea hivi bado mwili hauko upande wako.
Bado sijapata, saa hii postmortem ishafanyiwa, lakini sijapatiwa bado mwili kae upande wangu.
So shule wanasema nini kufikia sasa?
Shule wanasema tu ni wasamehe, ilikuwa tu accident tu ya kawaida.
Na pale shuleni tukio kama hizi huwa zinafanyika pale shuleni. Kuna tukio yote umesikia hapo awali kama hii ya mtoto wako?
Kuona mambo yamefichika huko ndani, kuna cases zinaripotiwa, kuna watoto wako nyumbani kwa sababu ya kutochungwa vizuri.
Pengine unaweza tueleza hali ya mtoto alikuwa namna gani? Ako na umri gani?
Mtoto wangu alikuwa 16 years, alikuwa cerebral palsy, autism.
Kwa kawaida yeye, kwa vile hali ambao wanasema ilikuwa vile ilitokea, kwa kawaida yeye anaweza ona kitu maybe ni moto azuie ama namna gani?
Yeye alikuwa anajua kitu moto ni moto. So angepata moto alikuwa anasema ni moto. Hata ungempatia kitu ya kukunywa angesema ni moto. Alikuwa anaelewa moto nini.
Pengine kwa sababu tunataja tunasema shule. Ni shule gani hii? Manake wewe tu ndio una idhini labda pengine ya kutaja shule ambayo mtoto wako alikutana na janga hili.
Alikuwa anasomea Pangani Special, Langalanga, Nakuru.
Na amekuwa pale kwa muda gani?
Huu ulikuwa mwaka wa 4.
So umekuwa na incidents zingine kama hizi hapo awali?
Sijaiona janga kama hili kwangu.
Labda pengine mtoto wako amepitia hali ya dhulma ama hali ambayo haijakuridhisha wewe kama mzazi hapo awali.
Hapana, lakini jinsi nilivyomchukua mid-term hakunifurahisha kiafya. Hata nyumbani alienda kama haniongeleshi. Tukaona hana furaha. Sasa nikajiuliza mbona na ndio ni mtoto wa kuongea, mbona haongei? Na nikarudi shuleni, mwenye huwa anaangalia school fees kama umelipa nilimuelezea. Sikufurahi, mzungu hakuwa na furaha. Nikimchukua shuleni, sikuelewa ni nini.
Na kwa kawaida mtoto mwenyewe unapompeleka shuleni, kuna jambo huwa anakuambia hapo mbeleni?
Mtoto hakuwa anaongea ati ile anaweza akakupea story ya shule, but huwa anataja wanafunzi kwa shuleni.
Pengine hali ya malipo ya shule, karo, sijui imekuwa namna gani wewe kulingana na wewe kama mzazi?
Kwa hiyo miaka 3 imepita, sijakuwa na shida ya school fees. Huu mwaka hii term ndio sikukamilisha school fees. Hata saa hii kuna deni ya 6,500 So sikuwa na deni ingine. But nilikuwa na issue ya mtoto afundishwe kwenda haja, hakuwa anajua kwenda haja. Nilikuwa na hiyo issue na niliwapigia, walikuwa wanisumbua nitume pesa ya diaper. Nikawauliza mbona hamwezi train mtoto kwenda haja na nimemleta shule asaidike.
Haya, pia vile vile kama mzazi ambaye uko na mtoto ambaye uko na hali kama ile, ni nini huwa inawapatia nguvu na pengine zile changamoto mnapitia ni kama gani?
Ndiyo tu kuchunga tu hali yangu ama ya mtoto.
The relationship between wewe kama mzazi, ni hali gani unaweza ukatueleza ni hali gani ambao unapitia ama wazazi kama wewe ambao wako na watoto wako kwa hali ile?
Huwa tunakuwa na changamoto ya kununua vitu kama hizo diapers. Na sasa malipo ya school fees.
Kidogo kidogo kidogo, ongeza sauti. Ehe, hiyo siku
Hiyo siku ndio alinielezea mtoto wakati alikuwa anawaogesha. Aliweza kuweka maji moto na beseni, akaenda kuchota baridi ndiposa azime hii moto. Mwenzake ndiye alikuja akienda kuanguka ati akamshikilia ndiposa akatumbukia kwa maji.
na karai kubwa.
Karai ni ile kubwa. Hivyo ndivyo alinielezea. Nikamuuliza ulikuwa unaogesha watoto wangapi kwa hiyo nini, juu alikuwa anaosha boys. Akaniambia walikuwa 41 children.
Na huyo kijana wako umetueleza ni 16 years. Hii kibesheni ni kubwa ama ni kale kadogo ya home?
Ni ile kikubwa, alinielezea ni kile kikubwa.
Uliweza kuiona hiyo kibesheni?
Sikuona, lakini kijana waliingia huko na DCI.
Kuiona. Na hii besheni moja ndio wanaoshea kila watoto mmoja mmoja ama ni kila mtu na yake?
Walienda. Sasa hapo inaonekana ni kama huwa anaweka maji mingi, anaenda akiwaogesha. Nikiangalia jinsi venye alisema maji ni alikuwa ameweka maji apoeshe ndiyo aogeshe.
So tukirudi pale, alijoin hiyo shule mwaka gani?
2023. 2023.
2022, 2023.
23.
2023 ndiyo alijoin hiyo shule.
Should we?
Na pia utujulishe yako.
Kwa majina yangu naitwa Mwaniki Wanjeri, mkaaji wa Kasambara. Nakumbuka mwaka huo wa 2023 wakati tuliona ni vizuri kijana Peter aende shuleni. Mimi ndio niliongoza mchango wa kutafuta pesa za kumpeleka shuleni na nikahakikisha mimi mwenyewe nimempeleka mpaka shuleni. On Friday wakati hiyo ripoti ilikuja, na mimi nilisikia kama nimechelewa sana masaa ya usiku, ya kwamba Mama Peter amepigiwa na shule na akaambiwa ya kwamba mtoto amechomeka. La kunisikitiza sana na swali ambayo iko ndani ya moyo wangu ni ya kwamba wakati shule huwa zinafungwa, wakati simu ya Mama Peter iko mteja, the management ya shule huwa wanatupigia simu, maana tuliwacha namba zetu za simu kule. Now the question is, wakati mtoto alichomeka na Mama Peter akawa mteja, kwani shule ilipeleka wapi namba zetu? Kwa nini hawakutufikia? Tuko na contact person zaidi ya 5 ambao wanaweza fikia Peter kule kwetu nyumbani. Kwani namba zetu zilikuwa zimepotea? Another thing, hiyo maji ambayo inasemekana ilichoma mtoto, kwani ilikuwa ya kupika kuku? Ni maji ya aina gani moto yenye imechemuka inaweza pelekwa kwa watoto kama hawa? To be sincere, maji ambayo inapeleka, kama mimi mwenyewe na ni mtu mzima, maji yenye nafaa kuingiza kidole changu, it is warm water. How can you take hot water, boiled water kwa bafu ambayo kuko na watoto ambao wako na charges kama hizo? That is negligence of a high level. Na ni kweli tunakubali mtoto wetu amekufa, lakini kuna watoto wengine wako kwa hiyo shule. They are not safe at all. They are not safe. So we are appealing to our government waingilie ndani ya hiyo shule, waende wakute board of management, Waende waangalie wale wasimamizi wa hiyo shule, because wale watoto ambao wamebaki pale, wetu amekufa na tunaenda kumzika. Wale watoto wako pale kwa ile shule, they are not safe, they are not safe. Kwa sababu gani? Kama huyu mama anaweza chukua maji ambayo imechemuka, aende awache hapo, aruzi atupee stori za Abunuwasi, ati niliwacha maji pale nikaenda kutafuta maji ya kupoesha. Unawacha watoto pale ambao watoto wako na ulemavu. What does that mean? Now tuko hapa katika Nakuru PGH mortuary, na ni kweli postmortem imefanywa na tumeona na tumejionea na macho yetu ya kwamba mtoto wetu aliungua kiwango cha 60%. Sisi tumekubaliana na matokeo ya daktari, lakini pia bado tutatafuta haki ya mtoto wetu. Hatutanyamaza. Bado tutaendelea kusukumana, tutatafuta haki ya mtoto wetu. Ni hayo tu kwa sasa.
Pia kwa ile ripoti ya
Mimi mwenyewe sijathibitisha na mimi mwenyewe sijaweza kufika pale shuleni, lakini kupitia kwa wale ambao wamepita ama wale walikutana na mhudumu ambaye anahudumia watoto, walisema ya kwamba huyo mhudumu alisema yeye huosha watoto 41 akiwa peke yake. Yeah.
Na tunajua kwamba hawa watoto ambao tuseme kama hawa 41 ni watoto ambao wako sema wako nini, wako able tofauti. Huwa unaona hapo hali ikiwa namna gani, wamewaweka hali gani, wanaoshwa one by one, na wenyu pia ni kijana ambaye ako na miaka 17.
Naona hali ya watoto wale katika pale shule haiko safe at all, kwa sababu wakati mtoto wetu amechomeka, zile simu tumetokea kutoka kwa shule through staffs of the school, na saizi kuna mtoto ambaye saizi inasemekana amechomeka na diaper ndani ya shule, lakini pia tunataka serikali ichunguze huyo mtoto alichomeka na diaper na ako bado kwa hiyo shule, na wazazi wanaambiwa alichomeka na diaper. Kuna mambo fiche ndani ya hiyo shule. Watoto wetu hawaangaliwi vizuri, watoto wetu hawako safe, na ni watoto wako different abled. So mambo fiche yuko pale. We are appealing to the government and we are very happy. Hii maneno ya huyu mtoto itakuwa tabled kwa bunge on Monday. So we are very happy on that. Na tunashukuru kwa sababu pia serikali imeingilia na tuna uhakika haki ya mtoto wetu itatendeka. Na pia tukitoka hapa tunaenda kupanga mipango ya mazishi, kwa sababu kwa postmortem ndio ilikuwa imesimamisha mambo yote ya mazishi. Kwa hivyo on Saturday tutaweza kumzisha mtoto wetu na bado tutazidi kufight for the justice.
Pengine nikimalizia tu, kwa maana hii postmortem ndio ni kitu ambayo mlikuwa mnasubiria. Demand yenu ni gani kwa shule?
For now hatutasema our demand. Wacha kwanza tuzike mtoto wetu, halafu from there we will fight for our justice.
Jambo lingine tu pia, baada ya tukio hii mliweza kuna chochote ambayo mlifanya, kuna hatua ambayo mlichukua?
Yes, tuliweza kuripoti katika Bondeni Police Station, tuko na OB na tumeweza kuchukua hatua kadha wa kadha. Yeah.
Pengine jambo yote nyingine ambayo inakukwaza zaidi ungependa kujifungua?
Actually mimi tu ni kuambia serikali yetu watoto wa ulemavu waangaliwe sana, na shule ambazo zinahusika na watoto wa ulemavu wacha ziangaliwe sana, wacha afya yao iangaliwe, wacha malezi yao iangaliwe, the administration of school wacha ichunguzwe, the board of management wacha ichunguzwe. Kwa nini nasema hivyo? Wakati huyu mtoto wetu alikufa, tulipokea simu mingi sana kutoka kwa shule wakituambia to withdraw mambo ya postmortem. Tukakataa. Wameishi kutuambia watafanya postmortem kesho, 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 hadi jana usiku tukasema tutatoa pesa, na wakati walijua tunatoa pesa wakakuja wakarudisha pesa. Kwa nini hizo pesa hazikupatikana hizo siku zote zenye zimepita? Kwa nini wakati tumetoa pesa wameleta pesa? Yeah. So bado tunaona kuna jambo ficha and we'll seek for justice until we get it.
Kwa majina naitwa Isaac Kairu. Mimi ndiye mwenyekiti wa watu ambao wako na ulemavu hapa Nakuru County. Na kwanza ni kutoa rambirambi zangu kwa mama ambaye amempoteza mtoto wake. Kwa kweli ni jambo la huzuni, ni jambo la ambalo linauma. Kupotesha mtoto sio jambo Ambalo tunalichukulia hivi hivi. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kuwa serikali iweze pia kuweka risk management and safety kwa shule zote. Shule ziweze kutembelewa na idara ya Department of Quality Assurance ili tuweze kuona watoto wetu wako safe kwa shule za mabweni. Pia jambo lingine ambalo ningelipenda kusihi serikali ikaweza kufanya, iweze kuangalia kila mashule hapa kaunti ya Nakuru kwa ajili wale ni watoto ambao wako na ulemavu, sio kwa ajili tu ya maji tu. Hii ni jambo, tukio moja ambalo limefanyika. Tungelipenda wakaweza kuangalia kwa mioto, shule ikiungua, hawa watoto wako safe aje? Ni watoto ambao hawawezi kutoroka, watoto hawawezi kukimbia, ni watoto ambao wanataka total support, total support. Tungelipenda pia kwa mabweni, shule hizo za special school ambazo ziko na mabweni, waweze kuongeza staffs wa kuchunga hawa watoto. Pia jambo lingine ambalo tungelisihi sana, kuweze kuwa na all equipments. Kama sasa shule hii ya Pangani Special, tungelipenda kuweze kukuwa na ama mashule zote za bweni ziweze kuwekwa instant showers. Instant shower ambaye na kuko na kiti cha mlemavu ambaye ni wa cerebral palsy, autism, anakalishwa, na kukue kila mtoto anaoga kwa wakati wake, sio watoto wote kuletwa pamoja na kuoshwa wakiwa wote pamoja. Pia tungelipenda wale ambao wanaitwa caregivers. Caregivers waweze kuwa ni watu ambao wako trained. Kusipelekwe watu, kusikuwe ni caregivers ambao hawajapata elimu ya kutosha, ambao hawajapata elimu ya kuangalia wale watoto ambao wako na ulemavu. Watoto wa special, walimu wa special school wanakuanga wamesomea special on how to handle children with special needs. Tungelipenda pia matron na the caregivers waweze kupatiwa mafunzo maalum. Kama hawajahitimu wasiweze kuwekwa katika shule, kwa ajili these are children that are taken with a lot of care. And I want to tell the network, the disability network hapa Nakuru, yes, we have lost one of us, and I want to tell them to just to be cool and to encourage ourselves. Kwa yale mashule mengine, standards ziwekwe, zikuwe aligned, all schools, all special schools zikuwe aligned with the same standards zenye zitaweza ku take care of children with disability. And with that, want to say again, kwa familia ya Peter, kwa mama familia na ndugu zake Peter, poleni sana.